Sogeleana mkutane, maana mifupa ni mikavu sana. Ambia mtu kuna kitu kitatendeka, kuna muujiza unaenda kutendeka leo ndani ya nyumba ya Mungu. Victory Faith, kuna mifupa itaanza kusogelea. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mambo amejaribu kutenda na kufanya mpaka watu wanakupatia njia. Biashara hii ukijaribu kuifanya hivi utafaulu, wewe ukijaribu inashindikana, ukiambia mwingine ajaribu inawezekana. Kwa sababu gani? Kuna ukavu sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sema leo, Bwana Yesu, kile kilitumwa kwa maisha yangu kiniue nikauke sana, leo kiniondokee, leo kiniwachilie. Leo nataka kuwa hai, maisha yangu yawe hai, watoto wangu wawe hai, ndoa yangu iwe hai, biashara yangu iwe hai. Kifo na kukauka sana ziondoke katika
Jina la Yesu Kristo.
Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kuna mambo yanatendeka yanafanyika kwa maisha yako, si makosa yako. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akiangalia anashangaa. Victory Faith, kuna mama bado analia. Victory Faith, bado kuna kijana analia. Victory Faith, kuna mzee bado analia. Anauliza Mungu usikii? Maana maandiko yamesema hapa watu hawa ni nyumba ya kutesa miaka mingapi? Wewe ulikuwa unaona una biashara lakini ilikuwa imekufa. Haleluya. Wewe ulikuwa unaona biashara lakini ilikuwa imekufa. Wewe unajionanga una ndoa kumbe ilikufa. Sema leo kuna uhai wa Bwana. Sema leo kuna uhai katika nyumba ya Bwana. Hebu tusome hapo katika mstari wa akamwambia Ezekieli. Haleluya! Mungu akamwambia Ezekieli, tabiria upepo pande zote nne, sema kusini, mashariki, magharibi na kaskazini. Upepo na kutabiria, njoo sasa kwa jina la Yesu, njoo sasa kwa jina la Yesu. Upepo wa uhai njoo sasa kwa jina la Yesu. Upepo wa uhai njoo. Mwenye aliua biashara yako sijui kama yuko kaskazini, Yesu amalizane naye. Sijui uko mashariki, Yesu amalizane naye. Sijui uko kusini, Yesu amalizane naye. Sijui uko magharibi, sema uko uko. Uko uko uko. Uko uko uko. Uko uko uko. Uko uko uko. Pumzi ya Bwana yenye uhai njoo kwa maisha yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Sijui nani alikupa jina la kufa. Wajua mtu akikutengeneza akimalizana na wewe, hata ukisikia ukiomba anasema ataomba sana. Maana anajua kile alichofanya. Sema kuna final olewa ukaolewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana anasema hivi, wewe mwenye unataka kwenda kufanya kazi nje, milango ikufungukie. Bwana anasema hivi, wewe ambaye unataka mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuumba vizuri akakupa kizazi. Mungu akakupa vizuri akakupa matiti unyonyeshe mtoto, lakini kizazi waliua. Ha, leo nataka kutabiria mtu, wewe ambaye unataka mtoto, Bwana anasema hivi, nenda ukazae. Jina la Bwana lipewe sifa. Mambo yaliyokuwa yamekufa ndani yako leo nimeyatabiria uhai katika jina la Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mahali nataka tuelewane. Bwana anasema, maana kuna mtu alikuwa ametangulia kusema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mchawi alisema hutaolewa. Kuna mchawi alisema hutazaa. Kuna mchawi alisema hutafaulu. Kuna mchawi alisema hutafanikiwa. Sasa leo Bwana anasema utafaulu. Leo Bwana anasema utafanikiwa. Leo Bwana anasema utazaa. Leo Bwana anasema utaolewa. Leo Bwana anasema utafanikiwa. Leo ninakanusha maneno ya kila aliyenena juu ya maisha yako. Leo Si mchungaji, nasema ni Bwana. Bwana anasema utafaulu katika hiyo huduma, utafaulu katika hiyo huduma, utafanikiwa.
Sikai kwa mpango wao. Sema sienendi kwa mpango wao,
Na sitaishi kwa mpango wao, nitaishi kwa mpango wa Mungu. Mwambie aliyebarikiwa na Bwana amebarikiwa tu.
Na mwimbaji aliimba, Moja muradhime ni muradhime.
Sema wataita hata Balaamu wasaidie kulaani, lakini Bwana atasema Israeli taifa teule, nimebariki mwenyewe, hakuna wa kulaani.
Kwa hii ibada kuna watu walipangiwa huu mwaka hautaisha. Sema I'm counting some days.